Serikali lazima iangalie. Hatuwezi kwenda kwa mtindo huu tukafikiri tunaendelea kujenga nchi yetu. Wamekufa watoto wadogo ambao wangeweza kuja kutusaidia. Mwanangu alikuwa na ndoto ya kuwa injinia baadaye, lakini inatosha. Ni mwalimu, nafanya kazi ya halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Jumamosi kulikuwa na mahafali ya shule ya msingi Chihoni hapa Dodoma, ambako binti yangu ndiko alikokuwa anasoma. Kwa hiyo nilikuja kwenye mahafali hiyo, lakini ilinibidi nirudi Singida siku hiyo hiyo ya Jumamosi kwa sababu kuna maelekezo niliyokuwa nimepewa ya kikazi. Kwa hiyo nilikwenda kwa ajili ya kutekeleza shughuli zangu za kawaida tu kwa siku ya Jumapili baada ya kutoka kwenye ibada. So niliwasiliana na mke wangu Jumapili hiyo kwa message, tukaongea basi. Lakini jioni mimi niliwahi kulala kwa sababu nilikuwa nimechoka choka kwa sababu ya safari na nimeshughulika, nikawahi kulala. Mke wangu alinitafuta, ilikuwa mida ya saa 3, ila sikuweza kuchukua simu, namaanisha sikuisikia. Siku iliyofuata ambayo ni jana sasa, nimemtafuta tangu asubuhi mpaka saa 8 mchana nikawa sijampata. Lakini nikawa nimetoka nimeenda kwenye maeneo yangu ya kazi. Baada ya muda mchache kwenye saa 9, saa 10 kasoro hivi, jirani yangu mmoja Baba Kevi akanipigia simu akaniambia, hapa nyumbani kwako bwana, mbona hatupaelewelewi? Nikamwambia kulikoni? Akaniambia sijaona mtu anayetoka nje tangu asubuhi, na nimejaribu kugonga mlango, milango yote imefungwa na sijaona hata watoto wakicheza. Nikamwambia kwa hiyo unafikiri kuna tatizo? Akaniambia labda inawezekana mke wako atakuwa ameenda mjini kwa sababu huwa anafanyia shughuli zake huku mjini, biashara. Kwa hiyo nikamwambia hakuna mtu yoyote hapo. Akaniambia mtoto mdogo yuko ndani anaitika, lakini tumemwambia afungue mlango, lakini anasema anaogopa kwenda kufungua mlango. Nikamwambia sasa hapo itakuwa ni tatizo, hebu mtafute jirani yetu mmoja ambaye ni rafiki wa mke wangu, anaitwa okay, ni rafiki wa mke wangu Mama Jofu. Kwa hiyo wakamtafuta, wakaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa alipokuja, bahati nzuri akawa amefanya mawasiliano na askari polisi, wakawa wanakuja, wanaendelea kuja wa askari polisi. Lakini wakati huo nikapigiwa simu na jirani yangu mwingine, bwana, hapa nyumbani kwako tumeingia ndani tumekuta binti wa kazi amelala hapa sebuleni. Nikawauliza ni mzima? Wakasema tunaona mburuzo wa damu ila hatujui kama ni mzima au namna gani, ila askari bado hawajafika. Wakati huo mimi nilikuwa tayari nimekwisha kuanza safari baada ya kuambiwa tu kwamba hali haieleweki, na yule jirani wa kwanza pia aliniambia kwamba binti yako wa kazi yuko, tunamwangalia kwa dirishani tunamwona amelala hapa sebuleni na tunaona mburuzo wa damu. So pale sebuleni kuna vigae, kuna tiles. Asa aliponiambia hivyo tu mimi nikaona sina namna tena, lazima niondoke niweze kuwahi. Kwa hiyo nikawa njiani natembea, nikawa nafanya mawasiliano. Ndio baadaye jirani yangu mwingine akanipigia akaniambia, bwana, kuna watu watatu wamefariki hapa nyumbani kwako. Nikamuuliza ni akina nani? Akaniambia tumemtambua binti wa kazi, ila wale wengine hatujawatambua. Imekuwaje? Akaniambia utajua ukifika. Mimi nikaendelea na safari, nikawa nakuja, nimekuja. Baadaye tena wakanipigia kwamba askari wamefika hapa, wameingia ndani, wanaanza kufanya uchunguzi. Nashukuru askari walifika, nafikiri walifika kwa muda kulingana na muda ambao taarifa zilianza kutoka au kupatikana au zile doubt zilianza kupatikana. Kwa hiyo nafikiri tangu saa hiyo saa 9 ambayo walianza kupata wasiwasi, nafikiri askari wanaweza kuwa walifika labda saa 11 hivi. Wajitahidi. Baada ya kufika pale wenyewe wakaendelea na shughuli, na mimi nikajitahidi kuendesha gari. Saa 1 nikawa nimefika nyumbani kwangu. Nilipofika nikaomba wanionyeshe tu, kwa sababu walishaniambia kwamba kuna watu watatu wamefariki. Nikaulizia binti yangu mdogo anayeitwa Karen, nikamwambia Karen ni mzima, ndio aliyefungua mlango. Na nilikuwa najua pale nyumbani walikuwepo Watu watano, yani mabinti watatu, wawili wakubwa na mmoja ndio mdogo aliyekuwa na mahafali yake tarehe 14. Fanya mtihani juzi tu, tarehe 12 ndio alimaliza mtihani wake. So, basi nikajitahidi nikaingia ndani, nikaenda nikaona ile miili kule ndani iliyoungua, kwa kweli hawezi kutambulika kwamba yupi ni yupi, ila kwa sababu ndio waliokuwepo kule chumbani na binti wa kazi alikuwa ameburuza mpaka pale sebleni, nikajua kuwa ile miili ni ya watoto wangu. Lakini wakati huo mke wangu naye kumbe alikuwa ndani. Sasa nadhani kwa sababu ya zile purukushani labda walimpiga akawa amezimia, sijui. Akiwa mzima atakuja kutueleza, lakini sijui kilichokuwa kimempata. Kwa hiyo nikiwa njiani walinipigia wakaniambia, bwana mke wako naye yuko na hali hii. Nikamwambia basi fanyeni mchakato, pelekeni hospitali. Kwa hiyo wamemleta hapa hospitali kwa matibabu, ambako ndio anaendelea na matibabu mpaka sasa. Sijajua ana hali gani kwa sababu sijafanikiwa kumuona. Mimi nilipotoka jana jioni, nilipofika pale polisi pia walinichukua, nikaenda hapo Central wakanichukua maelezo mpaka saa 7 nikarudi kule nyumbani Nala, mpaka nilikuta watu wote wameshatawanyika, hapakuwa na mtu, nyumba ilikuwa imefungwa, kwa nilala pale nje. Lakini ndio hivyo, mtu aliyevamia nyumba yangu. Nasikitika sana kwa kweli. Sijajua alikuwa anataka nini, sijajua. Sijawahi kuwa na uhasama na mtu yeyote. Sisi pale Nala ni wageni, tuna miezi 6 tangu tumehamia pale.
Kuna kulegea kidogo kwenye ufuatiliaji, maana tuna jeshi la polisi, kuna kulegea kwa kweli, hilo halipingiki kwa sababu kama tumekuwa tukisikia mtu akisema vibaya serikali anakamatwa mara moja. Kwa nini tukio limeletwa la mauaji kama haya, maneno mabaya, alafu hatusikii mtu amekamatwa, hatusikii kwa nini? Naamini kabisa serikali inao uwezo, ina vyombo vya kutosha kufuatilia matukio mpaka wakapatikana. Kwa nini inashindikana kupatikana kwenye watu waliohusika na uhalifu mbaya kama huu? Mtu ametokea amesema vibaya serikali anakamatwa. Kwa kweli hili swala ninaomba mimi serikali iliangalie kwa makini. Najua kabisa kwamba wakiamua kufanya kazi uhalifu huu utazuiliwa. Pamoja na sisi wananchi tushirikiane na jeshi la polisi, tushirikiane na serikali kwenye kutoa taarifa. Kwenye kutoa taarifa tunapoona mienendo za watu wasioeleweka vizuri katika jamii. Nadhani serikali imekuwa ikisema jambo hilo kwamba tumemfahamu mtu kwenye mtaa wetu ambaye hatumuelewi, tunatakiwa tutoe taarifa. Pamoja na haya lakini naomba sana serikali iliangalia hili swala, limekuwa ni janga kubwa sana kwetu wananchi.
Majina yanaitwa Lazaro Mbise, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Ni kweli mnamo tarehe 16 hospitali tuliweza kupokea miili mitatu ambao yote ilikuwa jinsia ya ke wenye umri unaosadikika kuanzia miaka 16 hadi 18. Miili hiyo imeweza kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia watu ambao ni mortuary, kwa sababu tayari ilikuwa ni dead body. Pamoja na hapo tuliweza kupokea mwanamama mmoja ambaye yeye alikuwa na majeraha mbalimbali, lakini jeraha kubwa likiwa ni maeneo ya kichwani, ambapo mpaka sasa anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri.